Inaendelea, kitabu kiendelee.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET, unaolenga kuboresha mazingira ya kujifunzia, kujenga uhusiano baina ya mahitaji ya soko la ajira na programu, na kuboresha usimamizi wa mfumo wa elimu ya juu nchini. Mradi huu unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unatekelezwa na taasisi 23 za elimu ya juu ambazo moja ya kazi zitakazofanyika ni kujenga kampasi 16 katika mikoa ya pembezoni isiyokuwa na taasisi za elimu ya juu. Katika kipindi cha leo tunaangazia utekelezaji wa mradi huu katika baadhi ya taasisi za elimu ya juu vilivyotembelewa na timu ya Benki ya Dunia iliyokuwa ikikagua utekelezaji wa mradi huo. Vyuo hivyo ni pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, UDSM, Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Butiama, MJNUAT, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA na Chuo Kikuu cha Mzumbe. Katika vyuo hivi mradi huu unakarabati, unajenga majengo mapya katika kampasi kuu, kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kusomesha wataalam, kuanzisha kamati za mashirikiano kati ya vyuo hivyo na viwanda, pamoja na kuanzisha programu mpya za ujuzi katika maeneo ya kipaumbele ya taifa. Na hapa ni mkurugenzi wa elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia akielezea kwa ufupi juu ya mradi huu.
Huu ni mradi mkubwa ambao serikali ya Tanzania imepata mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia, na ni mradi ambao unatekelezwa katika taasisi 23 au jumla ya watekelezaji ni 23 katika nchi ya Tanzania. Ni mradi ambao una thamani ya takriban dola za Kimarekani milioni 425, na ni mradi ambao lengo lake pamoja na kuongeza udahili wa wanafunzi, ni mradi ambao una lengo la kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya nia ya wazi wazi kabisa ya serikali ya kutumia elimu ya juu kama chachu ya kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania.
Mradi huu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam unajenga majengo mapya katika kampasi zake tatu: Buyu Zanzibar, Coast Kijitonyama, Shule Kuu ya Sayansi za Uvuvi na Akua, pamoja na kampasi kuu ya Mlimani. Hapa mratibu msaidizi wa mradi huo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akielezea shughuli zinazotekelezwa na mradi huo chuoni hapo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mradi wa HEET tumetengewa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 47.5 kwa ajili ya kutekeleza kazi ambazo zinapelekea kufanya mageuzi katika elimu ya juu ili kuchangia kwenye uchumi wa taifa. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kupitia hizo fedha, sehemu kubwa tunakwenda kuboresha mazingira ya kujifunzia na kusomea na kufanya mitaala yetu iweze kuendana na soko la ajira kwa vijana wanao graduate. Kwa hiyo tuna kazi kadhaa zinatekelezwa zikiwemo kuanzisha kampasi mpya katika mikoa ya Lindi na Kagera. Na kupitia mradi huu tuna kazi za ujenzi. Kazi hizi za ujenzi zitakapokamilika, tunatarajia kwamba tutakuwa tunaweza kuongeza madarasa yenye uwezo wa kukaa wanafunzi 2120. Vile vile tutakuwa tuna karakana ambazo zimefungwa vifaa, ambazo tutakuwa tuna karakana zenye uwezo wa kutumiwa na wanafunzi 190 kwa mara moja. Tutakuwa tuna maabara zenye uwezo wa kukaa kutumiwa na wanafunzi 830 kwa mara moja. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaishi kwenye mazingira ambayo ni mazuri, tunajenga mabweni ambayo yatakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 482 mara moja. Vile vile mradi unafanya mageuzi ya mitaala. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeshaanza kufanya mageuzi ya mitaala yetu, ambako hadi sasa tuna mitaala takriban 98 ambayo ipo katika hatua za mwisho za kuweza kuombewa ithibati kutoka Tume ya Vyuo Vikuu. Na katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza wahitimu ambao wanaendana na soko la ajira, kupitia mradi kuna juhudi zinazofanyika za kuona kwamba makampuni mbalimbali, yani waajiri, wanashiriki pia katika zoezi zima la uandaaji wa mitaala na ufundishaji pia, kwa sababu wao ndio watumiaji wa wanafunzi tulionao. Kwa hivi tumeweza kutengeneza miongozo mbalimbali ambayo sasa kwa mara ya kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaweza kuchukua wataalamu wanaotoka viwandani kutoa mawazo yao na ushirika wao katika kuandaa mitaala na vile vile kushiriki katika kufundisha wanafunzi wetu. Lakini pia tuna fursa ya kutuma walimu Wa kutoka vyuo vikuu wakapate nao uzoefu viwandani. Hadi sasa tuna kamati za kitasnia za ushauri ambazo zimeshiriki kwenye zoezi la kuandaa mitaala, lakini vile vile tumeweza kutuma walimu 38 ambao wamekwenda kushiriki mafunzo ya kupata uzoefu viwandani. Mradi pia umejenga uwezo kwa walimu, kwa hivyo tumeweza kusomesha walimu sehemu mbalimbali huko vyuo vikubwa duniani ili waweze kuja kusaidia kufundisha hapa kwetu. Tulikuwa na mkakati wa kusomesha walimu 23 katika ngazi za umahiri na uzamivu, ambako katika hao walimu 8 wameshahitimu masomo yao na wamerejea kazini na sasa wanaendelea na kazi ya kufundisha. Kwa hivyo hizo ndio kazi ambazo mradi wa HEET umeshatekeleza kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupata kiwango hiki kikubwa cha fedha na kufanya haya mageuzi makubwa sana kwenye elimu ya juu nchini ili kuweza kuongeza mchango wa elimu ya juu katika uchumi wa Tanzania.
Aidha, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajengwa kituo kinachoshughulikia masuala ya jinsia na elimu maalum, ambapo baada ya kupata maelezo ya ujenzi huo kutoka kwa mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za kijinsia Dr. Lulu Mahai, kiongozi wa timu ya Benki ya Dunia Profesa Roberta Malee alionyesha kufurahishwa na ujenzi wa kituo hicho.
Jengo hili linajengwa likiwa na nia kubwa moja ya kuhakikisha kila mtu anahudumiwa kulingana na mahitaji aliyonayo. Kwa hiyo walemavu wa aina zote ambao wanasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao ni wanafunzi na wafanyakazi na hata wadau wetu wanaotoka nje, watakuwa na mahali maalum ambapo itakuwa ni one stop center pa kufikia na kutatuliwa shida zao za aina mbalimbali. Tunasema jengo hili linajikita sana katika kuhakikisha kwamba kazi kuu za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani ile kazi ya kufundisha, kazi ya utafiti na kazi ya kuunganisha chuo kikuu na jamii inatimia. Tukiangalia kipengele cha masuala ya jinsia, jengo litahakikisha ya kwamba chuo kikuu panakuwa mahali salama pasipo na aina yoyote ya ukatili wala unyanyasaji wa kijinsia. Na hii itakuwa ni icon building ambayo kila mtu atakayekuwa anaiona atataka kuja kusaidiwa kwa njia moja au njia nyingine. Chuo kikuu kuanzia miaka ya 78 kilianza kupokea wanafunzi wenye ulemavu, hasa wenye ulemavu wa macho, yani wenye visual challenges, na walikuwa wawili, wote wanaume. Lakini sasa hivi tuko na wanafunzi zaidi ya 200 ambao wako wanaendelea na masomo. Assistive technologies za aina zote ambazo zimewekezwa kupitia mradi wa HEET zitapatikana kupitia jengo ambalo tunalijenga. Gender and disability ni sehemu ya mipango mipana ya chuo, sera yetu, dira yetu ya 2061 yote inasimamia masuala ya jinsia na makundi jumuishi, na jengo hili litamark the stage ya kwamba masuala ya jinsia na makundi jumuishi yatapewa kipaumbele, sio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tu, katika Tanzania, katika region, katika Afrika na katika dunia.
I am extremely, extremely thrilled to see this progress here, the work that you're putting in, but also the mission that is underpinning everything you're doing for all of your students. So this is an innovation for Africa, not just for Tanzania, and we're extremely, extremely excited to see what you become, because the world will be learning from you and what can be done at a campus like this. And to all of your students who are coming and benefiting from this, I hope you have an experience that changes your life, because that's exactly what they're here trying to do. So fantastic. Really, congratulations.
Utekelezaji wa mradi wa HEET pia unafanya kazi kubwa ya kujenga miundombinu katika Chuo Kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kampasi kuu Butiama. Hapa makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mjinwat anaelezea shughuli za ujenzi zinavyoendelea chuoni hapo.
Katika fedha za dola milioni 425 zilizotolewa, chuo hiki kimepewa dola milioni 44.5 ambayo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 102 na milioni 500. Katika utekelezaji wa mradi huu, fedha hizi zimetumika katika kujenga kampasi kuu ambayo ina miundombinu, majengo jumla ya 16 yamejengwa, na kwa sasa hivi tumefika asilimia 41 kati ya asilimia 47, kwa ambayo kwa mahesabu ya kawaida tunaona kwamba tuko katika hali nzuri. Chuo hiki vile vile kinajenga kampasi yake Tabora. Kwa hiyo katika fedha hizo bilioni 102 na milioni 500 tumetenga bilioni 16 kujenga majengo 6 Tabora.
Kwa maelekezo ya serikali ambayo tunafikisha elimu ya juu katika mikoa ya pembezoni, kwa maelekezo kwamba programs zitakazotolewa katika kampasi hizo ni zile ambazo tunaita ni vocational skills related. Hii ni njia moja ya serikali katika kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanapata elimu ya juu, na kwa maana kwamba chuo hiki kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 6,000, yaani 4,500 katika kampasi kuu na 1,500 katika kampasi ya Tabora.
Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, nacho kinatekeleza mradi wa HEET, ambapo mratibu msaidizi wa mradi huo chuoni hapo anaelezea namna ya chuo hicho kilivyonufaika.
Kwa upande wa SUA sisi kwa mradi tumetengewa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 32, takriban bilioni 73 na zaidi kwa utekelezaji, na utekelezaji uko kwenye maeneo 7. Na maeneo haya kwanza ni ujenzi wa miundombinu. Tunahitaji kuboresha mazingira yetu ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo tunajenga majengo mapya pamoja na kukarabati majengo ya sasa ili yaendane na wakati wa sasa. Kwa mpango wetu ni kujenga majengo takriban 9 ambayo ni ya elimu. Kwa mfano tunazungumzia academic complex, lakini kuna mengine ni kwa ajili ya mabweni, mabweni moja, lakini pia tuna mpango wa kujenga maabara. Na mradi sisi tunautekeleza kwa campus zetu mbili, ya Morogoro na ya Katavi. Na kwa mgawanyo wa rasilimali ni kwamba Morogoro tulikuwa na dola milioni 24 na Katavi dola milioni 8. Kwa hiyo kutekeleza hayo maeneo. Tumefanikiwa pia kuleta vifaa ambavyo vinaweza kuboresha mazingira ya watu kujifunza na kujifundishia. Lakini hayo ni mojawapo ni ununuzi wa vifaa vya maabara pamoja na workshop ambazo zimesaidia kuboresha hayo maeneo, na mitambo pia ya mojawapo mtambo ni mtambo wa kuchimba maji. Na vile vile tunatarajia pia kuboresha vifaa vya madarasani vyaweza kuweza kuleta tija. Lakini kwa upande wa mitaala tumeweza kuisha mitaala yetu na pia kutengeneza mitaala mipya. Lengo ni kwamba tuwe tunaweza kuzalisha wahitimu ambao wanaendana na wakati wa sasa na vile vile soko la ajira, na vile vile sio tu soko la ajira, wao wenyewe waweze kutengeneza ajira. Na sisi kwa upande wetu tumekuwa tumeweka msisitizo sana kwenye hilo ili wale ambao wanataka kuajiriwa wawe tayari kuajiriwa siku ya kwanza, wanapoajiriwa waweze kufanya kazi. Lakini pia tunatengeneza watu ambao wana mtazamo wa kuweza kutengeneza ajira. Mpaka sasa mitaala 102 imeshatengenezwa, na hiyo ni kwamba imeshafanyiwa mapitio na wizara na kiasi kikubwa imeshapelekwa TCU kwa ajili ya kufanya accreditation.
Mzumbe nao wanajivunia kuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huo, ambapo makamu mkuu wa chuo hicho na mratibu wa mradi wanaelezea namna ya chuo hicho kilivyonufaika.
Kwetu sisi Chuo Kikuu Mzumbe kwa mradi wetu wa HEET tumepangiwa dola za Kimarekani milioni 21, na hizi dola milioni 21 baadaye ilibidi tuzigawanye. Milioni 14 zimebaki kampasi ambazo tunazo sasa hivi ambazo ni kampasi ya Morogoro, Mzumbe Morogoro, ambapo kutakuwa kuna miundombinu, lakini pia kampasi nyingine ya Dar es Salaam pamoja na kampasi ya Mbeya pia tutakuwa tunaboresha miundombinu na vifaa vya TEHAMA navyo inapata. Milioni 7 inaenda kampasi yetu mpya, kampasi ya Tanga. Kwa hiyo ndio tengeo letu la fedha katika mradi wetu wa HEET katika Chuo Kikuu Mzumbe.
Hapa tulipo ni eneo la Maekani, ni eneo jipya ambalo miundombinu itakayojengwa itajengwa eneo hili. Ni eneo jipya ambalo hivi karibuni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua ile eneo kama sehemu ya wingi mpya ya Chuo Kikuu Mzumbe.
Hapa tulipo sasa hivi ni site ambapo kuna jengo litajengwa hapa la madarasa complex, lakini pia kuna upande wa pili kutajengwa jengo la TEHAMA na kituo cha atamizi. Tulisaini mkataba na mkandarasi tarehe 30 mwezi August, ambaye ni Shaanxi Construction ambayo ni ya China, ambapo tayari wameanza kazi ya ujenzi hapa kwenye hii site yetu.
Lakini pia mradi huu umewanufaisha wananchi wanaozunguka maeneo yanayotekeleza mradi huo, na hapa baadhi tu ya wanufaika wakielezea walivyonufaika kwa kuwepo kwa mradi huo katika maeneo yao.
Naishukuru serikali yetu kwa kutuletea mradi wa ujenzi wa chuo kikuu cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika eneo letu la Butiama. Mimi kama kijana wa Kitanzania na mkazi wa Butiama nimenufaika vizuri kwa sababu hapo mwanzo sikuwa najishughulisha na shughuli zozote ambazo zinaweza kuniingizia uchumi ambao nimeuingiza leo. Naishukuru serikali yetu, nimevuka hatua fulani na naiona mwanga mbele yangu kwa sasa. Chuo chetu kitakapokamilika, tunatarajia kupata idadi kubwa ya watu ambao itatuongezea fursa katika maisha yetu yanayotuzunguka. Tutaweza kujinufaisha kwa kufungua biashara ndogo ndogo ambazo zitatuvusha ili kuweza kusonga mbele.
Tumekuwa wanufaika na huu mradi. Umetusaidia, tumeweza kubadilisha aina ya maisha tuliyokuwa nayo, lakini pia vipato vyetu vimebadilika kwa maana kwamba namna ya maisha imekuwa tofauti. Tunategemea chuo kitakapofunguliwa na wanafunzi wakaanza kusoma hapa, kutakuwa na baadhi ya ajira tutakazozipata. Pia itaendelea kupanua wigo wa ajira ndani ya wilaya yetu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli fursa hii kutupata hapa. Nilikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo, lakini baada ya kusikia hii fursa nikaamua kufunguka, nikaja nikapata kazi pia. Naishukuru hii serikali kutuletea huu mradi na mambo mengine yatakayokuwa yakizidi kuendelea katika mradi huu, na imani hata wanangu watakuja kujiendeleza hapa hapa.
Timu kutoka Benki ya Dunia ambao walikuwa wakiangalia utekelezaji wa mradi huo, nao walikuwa na haya ya kusema juu ya utekelezaji wa mradi huo katika taasisi walizotembelea.
Nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kupitia Wizara ya Elimu kutunga kwanza sera nzuri za kuendeleza elimu ya juu nchini, lakini vile vile kuzisimamia. Na kama mnavyoona hapa, hivi tunavyoviona hapa ambavyo vinatendeka, haya majengo pamoja na vitu vyote ambavyo kwenye mradi ni mojawapo ya juhudi za serikali kuhakikisha kwamba elimu ya juu inachangia katika uchumi wa nchi. Na kama tunavyojua duniani kote, maendeleo ya nchi yote yameletwa sana, yamechangiwa sana na elimu ya juu. Unapokuwa na elimu ya juu ambayo ina ubora, kuna wakati utapata wataalamu wazuri ambao wataajiriwa kwenye sekta mbalimbali, lakini vile vile hao wataalamu ndio ambao wanatumika katika kutengeneza ajira kwa njia ya kuanzisha vitega uchumi, lakini kwa njia ya kufanya utafiti ambao unaleta uvumbuzi wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kweli naipongeza serikali kwa kuhakikisha kwamba elimu ya juu inapewa nafasi katika uchumi wa nchi. Tumepita sehemu mbalimbali, tumepewa ripoti mbalimbali zinaonyesha kabisa kwamba uongozi wa wizara pamoja na chuo wamesimamia kwa uthabiti kuhakikisha yale malengo yote ambayo yaliyokusudiwa mradi yanatekelezwa. Na kitu kingine ambacho nafikiri tumekubaliana na watu na viongozi na wataalamu, tukifanyie kazi, tutafanya utafiti kidogo, tuangalie gharama za majengo. Kwa sababu ukiangalia gharama zilizotumika katika kila mkataba pamoja na majengo yanayojengwa, unaona kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa huu mradi ukawa ni sehemu ambayo utapata majengo mengi lakini kwa bei ambayo ni nafuu. Niwapongeze wizara tena pamoja na uongozi kwa kuweka misingi imara katika kuhakikisha kwamba huu mradi unatengenezwa vizuri.
Mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vya utekelezaji wa mradi wa HEET, ikiwemo ujenzi wa campus katika mikoa mbalimbali. Ama kwa hakika, yajayo katika sekta ya elimu yanafurahisha.